Unajua tulienda na baba na Kalonzo huko Makueni, pale inaitwa Nunguni na Mbooni, ilikuwa imejaa namna hii. Sasa wacha nikumbushe Kalonzo, hapa ni Nyatike, anaweza fikiri ni Nunguni huko. Hapa ni Nyatike, Mheshimiwa Kalonzo, sio Nunguni. Sasa nataka kualika Mheshimiwa Ben Momanyi aje awasalimie dakika moja. Huyu ni mbunge wa Borabu huko Nyamira County na sasa nataka kuwa gavana.
Haya. Okay. Nyatike, muko tayari? Muko tayari? Ni wangapi wanasema baba the fifth? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutaamuka sisi wote. Tutaamuka sisi wote. Tutapigia baba kura wote sisi wote. Sisi Kisii na Nyamira tumeamua. Na vile tunaona tutashinda nyinyi Nyatike Bandei. Tutawashinda? Ni wangapi wanasema tarehe 9 sisi wote tuamuke tupatie baba kura zote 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 zote? Mimi ni Ben Momanyi, mbunge wa Borabu and the incoming governor Nyamira County. Thank you and may God bless you.
Haya, asante sana. Haya, Nyatike oye! Kabla sijaalika wakubwa, wacha niseme moja. Si namna hiyo? Nataka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza, wale watu ya Kenya Kwanza ama Kenya Kwisha, leo jioni wanafanya ile manifesto yao. Na unajua wakati baba alikuwa analeta manifesto yake hapo Nyayo Stadium, Ruto aliongea siku ya pili akasema, siku ya kwanza akasema ati wale wanaleta vitu we usiku ni wachawi. Sasa leo yeye pia anafanya usiku, yeye ni mchawi? Si yeye ni mchawi? Hiyo inaonyesha ya kwamba hajui chochote. Jambo la pili, nimesikia jana huyu Musalia Mudavadi akiongea, ati anasema ya kwamba mambo ya port ya huko Mombasa serikali imeuza, sijui serikali imefanya nini. Kwanza yeye ni mtu ya mwisho, inafaa aongee juu ya mambo ya ufisadi, kwa sababu yeye ndio architect na designer ya ile kitu the biggest scam ya hapa Kenya ambayo inaitwa Goldenberg. Yeye ndo alilete. Jambo la pili, yeye ndio aliuza makaburi ya Nairobi. Nairobi sasa hii makaburi imejaa, hakuna pale ya kuzika watu kwa sababu Musalia Mudavadi amekula pesa ya makaburi. Unaweza kula pesa ya maiti jamani? Lakini hiyo nimesema tu, lakini ya muhimu ni hii, ni ya kwamba wakati wanaongea huko Mombasa wanasema port imehamishwa imeletwa hapa Naivasha, na jana wanasema port imeuzwa. Na hiyo documents ambaye jana Musalia ametoa ni document ambaye imewekwa mbele ya cabinet ya Uhuru Kenyatta. It was discussed in the cabinet and it was approved at the cabinet. Na yule mtu ambaye ni naibu ya rais ya Uhuru Kenyatta ambaye anakaa ndani ya cabinet ni none other than William Samoei Ruto. Mbona hakupinga hiyo maneno ndani ya cabinet kama anasema ukweli? Raila Odinga hakai kwa cabinet ya Uhuru. Raila anataka ashinde kura tarehe 9 ndio atengeneze cabinet yake. Cabinet ya saa hii ni cabinet ya Uhuru na William Ruto. Sasa kama Ruto anasema ukweli, angepinga hiyo maneno ndani ya cabinet meeting ya cabinet ambaye yeye mwenyewe kwa kukaa hata anakaa karibu na Uhuru ukiangalia picha. Shetani, shetani, Wakenya sio wajinga. Wakenya wanajua kila kitu, Wakenya sio wajinga. Wewe huwezi kuwa ndani ya serikali na ukuwe nje ya serikali. Chagua moja. Kama hii mambo imekuwa approved kwa serikali ya Jubilee, na serikali ya Jubilee rais wake ni Uhuru Kenyatta na naibu wake ni nani? Naibu wake ni nani? Na mambo hiyo ya pwani na mambo ya port iliamuliwa ndani ya cabinet ya Jubilee ambayo kiongozi yake ni Uhuru Kenyatta na naibu wake ni William Ruto. Jamani, usituletee sisi ufala. Sisi tukichukua usukani kama Azimio ndio tutaeleza Wakenya vile tutaendesha nchi, si namna hiyo? Hii kama wewe umehusika na hiyo maneno William Ruto ndani ya cabinet, beba hiyo mzigo yako. Na hiyo ndio mambo ya moja yao ambaye tunataka kurekebisha tukichukua serikali. Ya mwisho, wache Migori. Sasa wacha niongee kama mtu ya Migori. Uchaguzi hii ndio ile ambaye itapeleka baba ndani ya State House. Ndani kabisa. Lakini baba hawezi kuwa ndani ya State House bila sisi kupiga kura. Mimi naomba, kwa sababu pwani wamekubali kumpigia kura, Lower Eastern huko Ukambani wamekubali kumpigia kura. Hii wiki iliyopita tulikuwa huko Northern Kenya, Garissa, Mandera na Wajir, wote wamekubali kupigia baba kura. Nairobi ni ngome ya baba, hapo ndio yeye amechaguliwa. Western Kenya wamekubali kupigia baba kura, lakini wote wanataka kuona turnout ya Nyanza region. Lazima tujitokeze kwa wengi, lazima tupige kura safari hii 100%, sio hata 99%. Turnout yetu ya hapa Nyanza ndio itaamua kama Raila atakuwa rais ama atakuwa rais. Sasa kazi kwetu si namna hiyo. Wangapi watajitokeza ili tuhakikishe tukuwe na 100% turnout? Haya, nimemaliza sasa. Nataka sasa kualika gavana wa Mombasa 001 Hassan Ali Joho.
Ipepete, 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 ipepete.